Tanzania, sisi Wanaruvuma kwa kweli kwa siku hii ya leo tumefarijika na tumefurahi sana kuona hizi juhudi kubwa ambazo zinafanywa na jeshi ambalo wewe unaliongoza. Tunakushukuru sana kwa kutuletea kiwanda hiki cha kuchakata mahindi na kuongezea thamani zao la mahindi ndani ya mkoa. Lakini vile vile niwaambie wananchi wa mkoa wa Ruvuma, uwepo wa kiwanda hiki kwetu sisi ni fursa. Tukitumia kiwanda hiki kuleta mazao yetu kuyauza hapa, lakini mazao tutakayoleta hapa tutahakikisha kwamba tunaleta mahindi yaliyo bora, mahindi mazuri na mahindi masafi. Tumekiona kiwanda ni kizuri, mashine zake ni mashine za kisasa kabisa. Sasa tunataka mashine hizi ziweze kudumu. Tukileta mahindi ambayo sio mazuri, tunaweza tukaleta athari kwenye mashine hizi. Kwa hiyo sisi kiwanda hiki kwetu kitachochea uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla, na hivyo kwa wakulima kuuza mahindi yao hapa hapa Mlale JKT kutasaidia kuongeza kipato kuanzia ngazi ya kaya, ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hata wafugaji niwaambie tu kwamba sasa pumba inakwenda kupatikana, chakula cha mifugo kinakwenda kupatikana Mlale JKT. Lakini vile vile tutasimamia kuboresha changamoto hii ya barabara, kwa sababu tumeona kuna changamoto ya barabara. Ili mazao yafike sokoni, ni vyema pia tukaboresha nini? Barabara. Tutaingiza katika mpango ili barabara hii iweze kupitika wakati wote, ili wakulima ndani ya mkoa wa Ruvuma waweze kufikisha mazao yao hapa kiwandani Mlale bila kupata vikwazo vyovyote ambavyo vitasababisha mazao haya au malighafi ishindwe kufika hapa kiwandani.
Juhudi hizi zinasambazwa mahali pote. Tunacho kikosi kingine cha Jeshi la Kujenga Taifa kinacholima kahawa kule Mbeya, na kwa sababu nao ni wakulima wazuri, tuna mpango wa kuleta kiwanda cha kuchakata kahawa, tuwe na kahawa product ya Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tutasambaza viwanda hivi kwa faida ya wananchi wa Tanzania, kwa maendeleo yao, kwa maendeleo yetu wote. Tuna imani tumeanza kuthubutu, na imani tutaweza. Na imani sasa wananchi wa Ruvuma watapata fursa ya kuuza mahindi yao hapa. Liandaeni soko lenu liwe zuri. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo mkubwa, kama kinaweza kikazalisha nafaka tani 20 kwa siku, ina maana kinahitaji mahindi ya kutosha ili kisiweze kusimama. Msipozalisha vya kutosha, ina maana kwamba kiwanda kitasimama na wananchi tena nao watakata tamaa tena kuja hapa. Lakini wananchi nao wakileta mahindi yao yataongezea malighafi ya kuzalisha. Kwa hiyo tunawapa matumaini wananchi wa Ruvuma, pengine na wananchi nje ya Ruvuma. Tumeona, tumekuja kukagua, inawezekana Mheshimiwa Rais akapendezwa naye kuja kuangalia hiki kiwanda, na kwa sababu ni wito wake, angependa aje aone mwenyewe, na ameahidi kuja kuona. Naamini atakuja.